Naam, asalamu alaikum mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, natumai umzima kama ngarange za mvule. Nakaribisha kwa moyo mkunjufu kwenye taarifa za mchipuko wa habari na K24, na nakusihi uandamane nami tamati ukiniita Jane Ngoiri 66 kuitika. Na kama ilivyo ada yetu hapa K24, wanahabari wetu wamejizatiti kukuletea taarifa kemkem kutoka ndani na nje ya nchi. Karibu makinike. Naam, zimesalia saa chache tu kabla ya wakazi wa Wajir Kusini kurejea kwenye debe kumchagua mbunge wao mpya. Hata hivyo, eneo hilo linakabiliwa na changamoto chungu mzima, jambo ambalo linawakera sana wakazi wa eneo hilo. Tayari tume ya IIEC imekwisha kamilisha mipango na vifaa vya kupiga kura vimetumwa kwenye vituo vya kupiga kura. Na mpenzi mtazamaji, kwa hivi sasa tunafululiza moja kwa moja hadi Wajir Kusini ambapo mwanahabari wetu Kofa Mrenje amekita kambi katika eneo la Habaswein na tupasha mengi zaidi kutoka huko.
Bila shaka Ahmed Muhammad ana uchungu mwingi si haba. Jamaa huyu aliyekuwa na takriban ng'ombe 100 sasa amekuwa hana hanani. Kazi ni kuketi tu na kupiga gumzo, na hawezi hata kuitimizia familia yake mahitaji yao ya kila siku. Ahmed anasema maisha yake yalichukua mwelekeo mpya baada ya mifugo wake wote kufariki kutokana na ukame ambao umekuwa ukilikumba eneo hili kwa muda mrefu sasa. Kila alichokuwa nacho sasa hakipo tena.
Maisha ilikuwa tu imekuwa ngumu sababu ya na iliisha sababu ya ukosefu ya maji na nyasi hakuna ya kukula.
Mkewe na watoto wake wanne hawana jingine la kufanya ila kumwomba tu Maulana awastiri, kwani pesa anazozipata Ahmed kupitia vibarua anavyofanya kwenye kijiji cha Habaswein hazitoshi hata kidogo.
Najitafutia nikiuza hiyo mboga kidogo kidogo, nabadilisha tu maisha ile nilikuwa najua. Najaribu ya town sasa,
Hivyo basi, huku wanapojiandaa kurejea kwenye debe hapo kesho, ombi la Ahmed ni sawa tu na maombi ya maelfu ya wakazi. Ahmed anasema ana imani kwamba wenyeji wa hapa watamchagua kiongozi anayejali maslahi yao. Anasema ni dhahiri kwamba tamaduni ya tangu jadi ya ufugaji imepitwa na wakati, jambo linalopelekea wao kuhangaika kila mara kunapokuwa na kiangazi. Hivyo basi, wakati sasa umewadia kwa viongozi wa hapa kutafuta mbinu mbadala za kuwapiga jeki kiuchumi. Anasema kilimo ndilo suluhu la pekee.
sababu tuko na ardhi, tuko na mashamba, lakini shida ile kitu ilimaliza hata ng'ombe na mbuzi na kila kitu ni ukosefu ya maji na mvua hakuna. Lakini tukipata maboreholes tunaweza lima sisi na tunajua kulima.
Ahmed na familia yake ni mfano tu wa maelfu ya familia nyingine za eneo bunge hili zinazoishi kwenye uchochole mkubwa, na ndio maana kila mara wao husema wamesahaulika, sio tu na serikali ila hata viongozi wanaowachagua kuwawakilisha bungeni. Anasema wao huyatoroka mazingira haya ya vumbi na kukimbilia kwenye mitaa ya kifahari ya jiji la Nairobi. Sio kilio cha mtu mmoja pekee, bali ni kilio cha maelfu ya watu wanaoishi katika eneo bunge hili la Wajir Kusini na haswa eneo zima la kaskazini mashariki. Wanasema sasa wakati umefika kwa wao kuona mabadiliko kuhusu jinsi mambo yanavyofanywa katika maeneo haya. Wakati huo huo, tume shikilizi ya uchaguzi IIEC imekwisha gawa vifaa vya kupigia kura na kuvisafirisha hadi kwenye vituo vyote vya kupigia kura. Maafisa wa tume hiyo wanasema wana imani kwamba zoezi hilo litakwenda shwari bila visa vyovyote.
We have been assured by the members of security team that they will deploy police officers across the constituency and here, and that everything is fit and everything is in order in as far as the security preparation is concerned.
We have significant challenges which are unique to this constituency and generally to this upper part of the country. But we have put in place elaborate plans to overcome those challenges. Our team is charged, they are ready to go. They can't wait to get to their polling stations.
Inatarajiwa kwamba kabla ya mshale wa saa kugonga saa 6 usiku, basi wakazi wa hapa watakuwa wamemjua mbunge wao. Kofa Mrenje, Mchipuko wa Habari, Habaswein, Wajir Kusini.
Na kwingineko, mawakili wamelalamika vikali mbele ya kamati ya bunge kuhusu masuala ya haki na sheria kutokana na wajibu wa tume ya huduma za umma. Kulingana na mawakili hao, makamishna wawili katika PSC walitajwa katika ripoti za unyakuaji wa ardhi na hivyo basi hawafai kamwe kusimamia shughuli muhimu.
We had a very quick check on the Public Service Commission. Two of its members are mentioned in public reports that the Ndung'u report is replete with one particular member of the Public Service Commission. We can give that evidence to the commission, to this committee if it wants. And another member is mentioned in other previous land grabbing probes. So that is what we want to give our fate as a country to. I don't think as representatives of segments of civil society, we are prepared for that.
That the members of the Public Service Commission do not have that qualification, because at the end of the day, as we said, we do not know how they were selected to sit in that commission. And we are talking about the old constitution. Now we are under the new constitution. So if they are going to be the ones to be receiving those applications, then at the bare minimum, we must also vet them and get to know how they were appointed. Then the question we want to ask ourselves is,
The route of going to use the Public Service Commission as the venue to receive the applications and to convene this meeting is problematic to us. And the upshot of our presentation and our recommendation is that we could adopt the system that was used in the appointment of the Committee of Experts.
Kongamano linaloendelea nchini Japani liliweza kushuhudia wanachama 150 kutia sahihi mkataba wa kuidhinisha ukuzaji wa vyakula kwa njia ya kisayansi maarufu GMOs. Waziri wa elimu ya juu William Ruto alisema kuidhinishwa kwa vyakula aina GMOs unanuia kupata suluhu la kudumu kwa tatizo la uhaba wa chakula barani Afrika na maeneo mengine ulimwenguni.
Swala la vyakula vinavyozalishwa kwa kutumia teknolojia almaarufu GMOs limekuwa likigonga vichwa vya habari. Wadadisi wanasema kuwa huenda teknolojia hii ya uzalishaji vyakula ikawaathiri wananchi na hata mazingira. Na sasa mkataba umeafikiwa katika kongamano linaloendelea nchini Japan wa kuhakikisha vyakula aina ya GMOs vinasafirishwa kwa njia ifaayo na kulazimu wajumbe kutoka Kenya kujitwika jukumu na kuhakikisha pia Kenya inafuatilia maadili hayo.
The position that was adopted by Kenya is the position that has been adopted in this conference, which is now a breakthrough.
Waziri wa elimu ya juu William Ruto alisema vyakula aina ya GMOs ni suluhu la kudumu kwa tatizo la uhaba wa chakula barani Afrika na maeneo mengine ulimwenguni.
Is important for those of us in countries that can afford 3 meals a day to realize that they should not stand in the way of science, technology, and innovation like GMO that have the greatest possibility of putting a plate of food for many hundreds of thousands, maybe millions of people in the world.
Ruto alisema atachapisha mikakati mwafaka katika gazeti rasmi la serikali kama njia moja ya kupigia debe vyakula aina ya GMOs.
We have already worked on the guidelines, and shortly I will be gazetting the guidelines when I go back to Nairobi, ready to set up the standards for use of GMO technology in our country.
Mwenyekiti wa shirika la National Biosafety Professor Miriam Kinyua aliandamana na waziri alisema mkataba huo utahakikisha kuwa wanaoharibu mazingira wanachukuliwa hatua kali za kisheria.
So if anything adverse happens, the person who introduced that living modified organism should take responsibility to remove the adverse effect. Or
Kongamano hilo lilizindua kampeni ya kuelimisha umma katika mataifa wanachama kuhusu umuhimu na manufaa ya vyakula vya aina ya GMOs.
This conference has also adopted the position that to eliminate distortions, half-truths, and outright falsehood, sometimes associated with GMO technology.
Humu nchini, Rais Mwai Kibaki alitia sahihi mswada wa biosafety mnamo mwaka 2009.
Hatua iliyotoa nafasi kwa mashirika kubuni sheria za kudhibiti teknolojia hii nchini.
Kuwa takriban Wakenya milioni 5 wanakabiliwa na tishio kubwa la baa la njaa. Lakini hali halisi ni ipi miongoni mwa Wakenya? Mwanahabari wetu Caleb Ratemo anatuelezea mengi zaidi baada ya kutembelea familia ya Beatrice Onyango katika mtaa wa mabanda wa Mitumba.
Ni majira ya saa 6 mchana katika kitongoji duni cha Mitumba. Wakati kama huu wengi wetu huwa katika pilka pilka ya kutayarisha chakula cha mchana. Aidha, kwa Mama Timothy taswira ni nyingine. Katika chumba hiki kidogo ni sufuria ya uji tu inayotukaribisha. Timothy, mwanafunzi wa darasa la 4 katika shule ya Hillrock, hakuenda shuleni kama watoto wengine. Hayo yote ni kutokana na njaa inayomkabili kufuatia kutokitia chakula mdomoni mwake kwa siku mbili sasa. Mamake anayefahamika na wengi kama Mama Timothy alilazimika kuomba unga wa uji kutoka kwa jiraniye ili kuweza kuwatengenezea wanawe uji angalau kuwapa nguvu.
Even the pupils themselves, they don't have even the exercise books. They come to school, they don't have even pens, a pencil. Their parents cannot even afford their pencil.
Na kutokana na hali ngumu ya kimaisha, imembidi Mama Timothy kutengeneza vikapu ili kuweza kujikimu maishani.
Hii nilikuwa nashona, sasa nishone nione kama watakubali hii.
Aidha, anakiri kuwa kila kitu hakijakuwa shwari kutokana na ushindani mkali kutoka kwa wapinzani wake wanaifanya vigumu kwake kujikimu.
Kuna ingine pia ziko mahali pengine, lakini sijaona majibu.
Licha ya kuwa na kiu ya kusoma, Mama Timothy anahofia kuwa huenda maisha ya mwanawe yatatumbukia nyongo kutokana na ukosefu wa karo.
Nafanya ya nyumba nikagonjeka, ndio nikaacha sasa.
Kwa hivi sasa anawasihi Wasamaria wema kujitokeza na kumsaidia.
Mkurugenzi mkuu wa benki ya Equity Daktari James Mwangi ametajwa kama mhudumu bora wa mwaka huu katika sekta ya benki ya Afrika. Haya ni kufuatia juhudi za Mwangi za kuimarisha sekta ya benki nchini na kuwa wa kwanza kuanzisha huduma ya benki kupitia simu za rununu.
Kwa mara nyingine tena, benki ya Equity inajivunia baada ya mkurugenzi mkuu wa benki hiyo Daktari James Mwangi kutunikiwa tuzo la mhudumu bora katika sekta ya benki barani Afrika na shirika la Financial Times kutoka mjini London kama moja wa viongozi katika sekta ya biashara ambayo wako mstari wa mbele kuendeleza miundo msingi na uchumi katika maeneo ya nchini. Haya yanajiri mwaka mmoja baada ya kutajwa kama mkurugenzi mkuu barani Afrika katika tuzo la wakurugenzi wakuu barani Afrika. Inaonekana kana kwamba huo ulikuwa ni mwanzo tu, kwani Daktari James Mwangi sasa ametajwa kama mhudumu bora zaidi katika sekta ya benki Afrika. Mwangi alitunukiwa wadhifa huo kutokana na juhudi zake za kuimarisha sekta ya benki nchini na kuwa benki ya kwanza nchini kutumia teknolojia ya simu za rununu kufanya biashara na kuwasaidia Wakenya wenye mapato ya chini.
Kenya is increasingly becoming the global leader in mobile commerce, which has seen the
Mnamo mwezi Julai, benki ya Equity ilishirikiana na kampuni ya mawasiliano ya Safaricom na kuzindua huduma wa benki ya kupitia simu za rununu almaarufu M-Kesho. Huduma hiyo ya M-Kesho inamwezesha mmoja kuwekeza pesa au kutoa kutoka akaunti ya benki ya Equity kupitia simu. Tangu kupewa leseni mwaka wa 2005, Daktari Mwangi ameongoza benki hiyo kwa benki maarufu nchini yenye wateja zaidi ya milioni 6, hivyo baada kukadiri asilimia 57 ya kaunti za benki nchini.
Naam, ifuatayo ni taarifa kuhusu masaibu ya James Thiong'o mwenye umri wa miaka 27 aliyehusika katika ajali ya barabarani. Licha ya kuhisi vyema na kuruhusiwa kwenda nyumbani, Thiong'o angali hospitalini kutokana na bili ya hospitali. Na kama mwanahabari wetu Agnes Gakunga anavyotuarifu, Thiong'o anahitaji takriban shilingi 300,000 ili kumwezesha kugharamia bili ya hospitali.
Masaibu ya James Thiong'o yalianza miezi kadhaa iliyopita baada ya kuhusika kwenye ajali ya barabarani katika barabara kuu ya Nakuru kuelekea Eldoret. James alipata majeraha mabaya na kulazwa katika hospitali ya Kijabe. Madaktari walifanya juu chini kuokoa maisha yake. La kusikitisha ni kuwa licha ya kuruhusiwa kwenda nyumbani, Thiong'o ameshindwa kuondoka hospitalini kutokana na kitita cha zaidi ya shilingi 300,000 ambayo ameshindwa kulipa. Thiong'o ni yatima, wazazi wake waliangamia wakati wa ghasia za baada ya uchaguzi katika kanisa la KAG huko mjini Eldoret.